Yaani ungekuwa na uwezo ungenifunua hapa kuona jinsi nilivyokuwepo na furaha.
Ndio. Yes.
Lakini sasa
Ndio.
yule jamaa kule nyumbani si ameondoka?
Ah, okay.
Mume wangu kaondoka, kaenda zake kijijini kumwona mamake anaumwa.
Yes.
Nikabaki mwenyewe, nikasikia sikia huzuni.
Yeah.
Baadaye nikakumbuka na kipenzi changu Jafet, kwa nini nisiende?
Yeah.
Nikasema sio kweli, ndio maana nimekuja mwenzako
Yeah. Yes.
ili tulifurahie penzi letu kwa uhuru.
Oh, Shamsa, unasema kweli kipenzi?
Yeah.
Basi kama iko hivyo sawa, acha nilifurahie hili penzi leo.
Jafet bwana, mbona una haraka hivyo?
Ah, nakupenda Shamsa, nafikiri unajua hilo. Yeah.
Kweli?
Serious.
Mm.
Kaka, hivi ni maisha gani ambayo mnaishi humu ndani? Mnaishi kama mashetani, hamuna utu hata kidogo. Hususani sisi tunakuja hapa tunapokelewa kama watu ambao tumetoka sijui tumetoka ughaibuni. Eh? Sisi wa kuzuia mlangoni, sisi wa kusukumwa kama paka, na shemeji akiwa anamuona kabisa mama anaumwa, na wewe upo, taarifa zote unazo, lakini umetulia tu, umestarehe. Mama yako anateseka, wewe upo. Hivi kweli? Nakuuliza kaka, kweli?
Shemeji koma. Koma. Tena naongea kwa herufi kubwa, shemeji koma. Maisha ya humu ndani wewe hayakuhusu. Ulivyoyakuta ndivyo uyaishi na uyache hivyo hivyo. Na ukiona uyawezi, naomba uende.
Lakini shemeji, mimi nina haki ya kumweleza ukweli ndugu yangu, na hususani namuona kabisa ana makosa. Wewe unanikomesha mimi? Ndio adabu uliyofunzwa kwenu au ndio mumeo anavyokufunza?
Mimi nanihusu nini? Wewe kama uliona mamako anaumwa, kwa nini usimbebe ukaenda kuishi naye nyumbani kwako? Mpaka unamchukua na kuja naye humu ndani.
Naona shemeji ushaota mambawa.
Msiniletee mimi upumbavu wenu hapa. Na mkae mkijua hapa ampo kijijini. Sio, mmeelewa? Sitaki ujinga, sitaki upumbavu.
Kaka, sisi tumekuja kuwabana. Ina maana sisi tunawabana na mama yako pia anakubana. Bora hata ya mimi kuliko mama yako. Hivi haya unayoyafanya hapa mama yako si anakuona na anakusikia? Kaka, wewe umefanywa nini? Umelogwa au? Yaani sometimes mpaka unanichanganya kichwa changu. Yaani wewe sijui umekuwa mtu wa aina gani yani. Yaani umekuwa mshenzi mshenzi tu yani wewe. Kijijini kote uko unanuka mavyo wewe. Ah. Huu ni upuuzi.
Mary, nimefurahi sana kukutana na wewe tena. Lakini Mary, mbona unipi majibu yangu eh? Kila siku tumenaimba nyimbo moja tunamaliza ngonjera kila siku, nakupenda nakupenda. Mbona uoneshi userious na mimi eh? Au nikufanyie kitu gani Mary ili uweze kujua kama kweli mimi nakupenda?
Raj, mimi nakuelewa kama unanipenda. Ila hapo nimesikia kama unataka unifanyie nini ili niamini kama unanipenda.
Ndio.
Vizuri. Mimi nataka uje nyumbani. Nyumbani kwangu. Ukija uje uibe pesa.
Pesa tena Mary? Sasa Mary, hapo kuna mapenzi kweli hapo?
Si unanipenda?
Nakupenda ndio.
Kama unanipenda naamini utafanya. Uje nyumbani uibe pesa, ila nitamsingizia shemeji yangu na mama mkwe wangu. Wewe wala usiwe na hofu.
Hakitokutokea chochote kile mpenzi.
Kweli?
Kweli.
Sawa, kwa sababu nakupenda, sawa, mimi nitafanya hivyo. Kwa hiyo hilo swali litakuwa lini?
Kesho.
Hivi mimi Uzuri bin Darwesh kipi kimenipata mpaka nashindwa kumsaidia mama yangu? Ana siku ya tatu hajapata dawa. Ukisikia kupata radhi ndo huku. Au nimerogwa? Mbona nikiwa mwenyewe napata mawazo ya kufikiria, lakini nikiwa na mke wangu sipati wazo lolote kabisa. Hapana, hapa kuna kitu kinaendelea. Hii si bure.
Wewe nani? Unajua nini mpenzi wangu Jafet?
Yes.
Yaani leo nina furaha. Nina furaha sio ya kawaida. Unajua umejua kunipatia eh? Yaani wewe unanipatia kinoma noma, lakini yule kibonge wangu sasa ni nyama uzembe, yaani hamna kitu, yaani mle hamna kitu, pointi sifuri. Lakini wewe sasa, hey, umenipagawisha kinoma noma na enjoy.
Yes. Oh, kipenzi.
Yeah.
Kumbe mwanamke mshenzi wewe. Umekuwa malaya fisadi kiwembe kabisa wewe, mshenzi kabisa wewe. Yaani kukuacha tu hapa mimi kutoka tayari unaleta wanaume nyumbani. Ah, haki ya Mungu mimi nakuua wewe mwanamke wewe, mwenda wazimu mkubwa.
Kwanza nilikuwa nakusubiri wewe mbwa hapa ufike. Mama yako na mdogo wako wameiba hela zangu ndani. Nataka hela zangu. La sivyo ndani nitamuua mtu.
Una uhakika na unachokiongea?
Hivi mimi toka lini nikakwambia neno la uongo?
Mama, hiyo hela umeweka wapi? Sina kuuliza wewe. Hiyo hela umeweka wapi? Kumbe amekuja kwa ajili ya kuchukua hela eh? Sina kuuliza bi mkubwa. Mmekuja kwa ajili ya kufuata hela mwe? Ha? Wewe bi mkubwa wewe. Bi mkubwa, sinaongea na wewe, nielewe. Hela umeweka wapi? Naongea na wewe mkubwa. Sikiliza basi. Hela umeweka wapi? Nionyeshe pesa umeweka wapi?
Kaka. Vipi? Mbona mpiga mama?
Wewe nini unachukua? Pesa ziko wapi?
Shemeji.
Ongea kitu basi. Vipi mbona sielewi?
We mwizi wewe. We kibaka mzoefu wewe. Nataka hela zangu, la sivyo tawarudisha kijijini.
Kwa umeona itoshe mnakuja kuchukua pesa.
Kaka mimi sielewi chochote. Pesa zipi ambayo mnaziongelea nyinyi? Yaani kaka umechanganyikiwa. Una akili timamu kweli kweli wewe? Eh? Yaani sisi tunakuja nyumbani kwako bado umeona itoshi unatuambia tunaiba pesa. Mamako unapomwangalia anaweza kuiba pesa kweli? Wewe mbona ushtuki wewe? Kaka wewe umerogwa. Haki ya Mungu na mtume wewe umerogwa, sio bure. Umeenda kuchukua wanawake kutokea bara, mijana yake imekaa ovyo ovyo. Inakupampa maneno na wewe unakubali. Hivi kweli? Sio hivyo bwana kaka. Sio hivyo. Hii haikubaliki.
Mama. We mama, amka hapo nifagie. Mama. Amka nifagie. We mama, amka nifagie. Mama. We mama. Dada! Mama ameanguka. We mama. Mama. We dada.
Niache huko. Kama kaanguka akitaka siafe. Kuanguka tu kuanguka huko.
Mwenzako kaanguka.
We muache tu kama kufa siafe.